Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai, alikufa siku ya kwanza, siku ya pili.
Ndio.
Biblia inaniambia kaburi lilishindwa kumkamata, likamwachia akatoka, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu.
Ndio. Yes.
Nisikilize mtu wa Mwachanga, tumeleta habari hizi, ni habari za Yesu Kristo. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda baba. Wewe unayenisikiliza, na kuletea habari. Nimesoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 1 mpaka ule wa 10. Neno la Bwana linaniambia palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete, na Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni kusali. Ilivyofika saa ya kusali, hebu nisikilize, tuliona akili tunamtukuza Bwana, tuliona akili tunaenda kanisani kusali, tuliona akili, wote wenye akili wanaenda kanisani, wote wenye akili ikifika saa ya kusali ni saa ya kusali, ukifika muda wa kusali ni muda wa kusali.
Yes. Yes. Yes.
Yohana pamoja na Petro waliligundua hilo, wakawa kila siku ikifika saa ya kusali wanakwenda hekaluni, wanakwenda hekaluni, wanaanguka kwa Mungu aliye hai, wanamsujudia Mungu aliye hai, wanashuka kwa Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Na msikilize, sikia nikwambie, katikati yao katika siku hiyo palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa kwake, alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake, hajawahi kutembea, hajawahi kutembea hata siku moja.
Amina.
Na wakampeleka watu, wakamchukua yule kiwete, wakaenda kumweka katika mlango wa hekalu. Jina la huo mlango ulikuwa unaitwa mlango mzuri. Sikiliza nikwambie, uzuri wa mlango au kumsaidia kiwete, uzuri wa mlango au kumsaidia kiwete asimame, uzuri wa mlango au kumsaidia kiwete.
Yes.
Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize nikwambie, uzuri wa dini yako hauwezi kukusaidia, uzuri wa mume wako hauwezi kukusaidia, uzuri wa mke wako hauwezi kukusaidia, uzuri wa watoto wako hauwezi kukusaidia, uzuri wa kanisa lako hauwezi kukusaidia.
Yes. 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 Yes.
Sikiliza nikwambie, walikuwa